الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا
Assalamu alaikum. Tunawashukuru kwa sadaka ya Zakatul Fitr iliyotolewa na Abuu Hafsah Islamic Foundation. Jazakallahu khaira baada al khaira jannatun naim. Mwenyezi Mungu awazidishieni kila la kheri, na tena mwakani mtukumbuke insha Allah.
Tena mwakani mtukumbuke.
Assalamu alaikum, tunakushukuru sadaka ya Zakatul Fitri iliyotolewa na Abuu Hafsah Islamic Foundation. Jazakallahu khaira.
للمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل أمورنا واكشف كروبنا وقربنا إليك قربة لنا في حضرة الرباني من شهودك الله. Wachia
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabatihi al-ghuril mayamin, amma ba'du. Kwa kweli, kwa niaba ya Zimamu Salikin na kiongozi wetu Ustadh Ahmad Muhammad Mawe, tunapenda kutoa shukurani kwa ziara hii kubwa ambayo ina jopo la ndugu zetu, wazee wetu, mashehe zetu, ikiwa imeongozwa na Sheikh Sabri hapa. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Ziara ni kitu bora, lakini wametembelea siku bora na wametembelea mahala pa bora kwa jicho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata waliokuja nayo pia ni bora. Insha Allah Mwenyezi Mungu haya yote awajalie ndugu zetu hawa ambao wametutembelea na sadaka hii, ajaze katika kapu la mema yao ambayo wameyafanya mwezi wa Ramadhani wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na sahaba wake siku moja kuhusiana na kitu gani bora, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-salatu ala waqtiha, kuswali swala ndani ya wakati wake. Kisha alivyoulizwa kitu cha pili bora, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu tutimu ta'ama, kulishiza chakula, kuwafanya ndugu zako wakala kupitia wewe. Sasa leo pamoja na ziara walioifanya, lakini wamekuja na chakula ambacho muda si mrefu tutakula, ikiwa ni sherehe na furaha ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizitaja wafungaji watakuwa na furaha mbili. Furaha ile siku wanakula au wakati wanakula baada ya kuzama jua au baada ya kumaliza Ramadhani wanakula, lakini furaha ya pili itakuwa siku ambayo watakutana na Mola wao. Hatujalie Mwenyezi Mungu katika wale ambao watakuwa na furaha tukikutana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inshallah, kwa sababu tukitembelewa kama hivi tunakuwa cha kulipa hatuna zaidi ya kuomba dua, ni dua hii ambayo tumeifanya hivi punde. Mwenyezi Mungu kupitia dua hii atufungulie, Mwenyezi Mungu awafungulie ndugu zetu, awape kazi njema, atie baraka katika kazi zao, aondoshe hasadi katika miili yao, aondoshe hasadi katika kazi zao, aondoshe hasadi katika familia zao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.